Cecilia Wakesho Mathuva. Walimu wakuu katika shule za msingi za umma wanaitaka serikali itoe mgao wa fedha kwa shule zote ili kufanikisha maandalizi ya ufunguzi. Chama cha walimu wakuu wa shule za msingi Kepsha kinasema shule za umma hazipo tayari kwa ufunguzi kutokana na ukosefu wa fedha. Mwenyekiti Nicholas Gathemia sasa anapendekeza masomo yaendeshwe kwa awamu ili kuzuia maambukizi ya COVID-19 miongoni mwa wanafunzi na walimu.
Novemba na Disemba mwaka 2019, machifu na manaibu wao kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Baringo na washikadau wengine waliendesha kampeni vijijini kwa lengo la kuwashawishi wazazi katika eneo bunge la Tiaty wawapeleke watoto wao shuleni. Shughuli hiyo iliwafikia watoto zaidi ya 4,000. Hata hivyo, watoto hao walikuwa shuleni kwa miezi miwili pekee kati ya Januari na Februari kabla ya shule kufungwa mnamo mwezi Machi kwa sababu ya janga la korona. Watoto 125 walisajiliwa katika shule hii ya Tuwot. Hata hivyo, kwa kipindi cha miezi miwili wanafunzi hawa hawakusoma chochote. Licha ya shule hii kujengwa na serikali ya kaunti ya Baringo, haikuwa na walimu. Naibu wa chifu wa Chemoril Evelyn Kapkoyo anasema tegemeo ni walimu wa kujitolea. Kilomita chache kutoka hapa ni shule ya msingi ya Tuo iliyowapokea wanafunzi wapya 50. Mwalimu Nedi Jebet anawashughulikia wanafunzi wasiokuwa na vitabu na kalamu. Anawafunza kusoma na kuandika sakafuni.
3, 4, 5. Sema peke yake hii ni ngapi?
Katika shule ya msingi ya Chesakam wanafunzi zaidi walisajiliwa. Mwalimu mkuu Patrick Mudanya anasema idadi ya wanafunzi ni zaidi ya madarasa. Ingawa taarifa hizi tulizinasa mwanzoni mwa mwaka 2020, siku chache tu kabla ya virusi vya korona kutua nchini na kusababisha shule kufungwa, mambo hayajabadilika na sawa na shule zingine za umma kote nchini, uhaba wa madarasa upo kwa wingi.
There were provisions to be provided by the Ministry of Education or by the Kenya government that were not done as far as COVID mitigation is concerned. And like what was given to the secondary schools as part of COVID mitigation, 500 shillings, in primary schools we are given nothing.
Serikali ilipotangaza kwamba shule zitafunguliwa mnamo Januari tarehe 4, ilitarajiwa kwamba shule za umma zingepokea mgao wa fedha ili kufanikisha maandalizi ya ufunguzi. Lakini miezi minane baadaye, wakuu wa shule za umma wangali wanasubiri fedha kutoka kwa serikali. Wakuu wa shule za msingi za umma wameonya dhidi ya shule kufunguliwa bila ya mikakati kamili ya kudhibiti virusi vya COVID-19, wakihofia msongamano wa wanafunzi. Chama cha wakuu wa shule za msingi za umma Kepsha kimependekeza vipindi vya masomo katika shule za msingi viendeshwe kwa awamu. Naye katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion ametishia kuongoza mgomo kuanzia Januari kwa kile anachokitaja dhuluma za TSC kwa walimu.
We as head teachers can also work miracles. Miracles in the sense that we have been given the privilege or the authority to organize our institutions the best way we can see that we can have social distance. And one way that we may think about is just by organizing shifting lessons or shifting and staggered lessons, staggered learning.
Ugumu zaidi kuelekea ufunguzi umetokana na kauli yake waziri wa elimu Profesa George Magoha kwamba serikali inakumbwa na uhaba wa barakoa milioni 1 zinazostahili kupewa wanafunzi kutoka familia masikini.
My plea to you and to the public is that we must start thinking positive now. You have seen that the schools have water, they are very clean. The only challenge we shall have is that of social distancing, but our children must come to school.
Kwenye taarifa yao ya hivi punde, wakuu wa shule za msingi za umma wanataka mgao wa fedha kwa kila mwanafunzi wa shule za msingi uongezwe kutoka shilingi 1,420 hadi shilingi 8,077. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, wakati huo huo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa serikali imefanya matayarisho yanayohitajika kwa ufunguzi wa shule wiki ijayo licha